Ni sehemu ambayo unapewa mamlaka pia kwamba kutumikia nchi yako. Na unajua sana nikifanya hiki ni kwa sababu ya nchi yangu, najua rais wangu anataka nifanye hiki. Kwa hiyo mimi pia nashukuru sana kwa nafasi hiyo na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwanza. Kwanza kama muamini wanahabari. Kwa hiyo na wahadhiri pia, sababu nilikuwa nafanya sehemu zote mbili. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwangu ambalo limetokea na nimeona kwangu mimi ni fursa kama mnavyosema. Ni fursa na kujifunza kubadilika katika maisha. Na unajua ukishakuwa, mimi nasema ukishakuwa mhadhiri wa chuo na ukiwa mwanahabari unaona ni kiongozi.
Eh.
Tayari ni kiongozi sababu kwenye habari unafanya kazi na wananchi.
Okay.
Mimi nimekuwa chuo kama mhadhiri nafanya kazi na vijana. Tena kwenye chuo ndio unafanya kazi na kuzidi umri unajua.
Yeah, kabisa.
Kabisa unamsomea research mtu ambao unafika pale unamwambia shikamoo. Alafu unakaa kwenye research pale unamwambia hii haijakaa vizuri. Hii imekaa vibaya, haijakaa vizuri. Na ndicho ambacho nakiona kimetokea kwenye kazi hii mpya kwamba unakwenda kule unakutana na watu ambao ni kwamba mimi wanaweza kuwa wanazidi umri lakini yale mamlaka yangu nataka nisimamie mambo yaende kama kodi ilipo sawa sawa, corruption isitokee, kusimamia thamani ya fedha inayokuja katika miradi mbalimbali, kwenda kuongea na wananchi kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Sababu Mheshimiwa Rais anataka tuhakikishe nchi inakwenda mbele.
How was the feel, Gondwe?
Mimi kwa kweli kwanza feeling ilikuwa ni ya tofauti kwa sababu
Hamu ya mtazamaji nadhani iko hapo.
Siku ya kwanza umefika Handeni pale.
mimi kwanza sikufahamu.
Eh.
Kwanza sikufahamu Mheshimiwa Rais alifanya surprise kubwa, sikufahamu. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa Jumapili, sitaisahau. Ilikuwa tarehe 26 Jumapili.
Okay. Mm.
Na ni siku ambayo mimi nilikuwa kwanza siku ilitokea tu niliamua huwa naenda kanisani asubuhi, ikifika saa 4 huwa narudi nyumbani. Lakini siku nilisema leo mimi nashinda kanisani. Kwa nilikwenda kanisani, kwa kanisani unazima simu. Kama hapa hivi nilipokuja hizi hapa nimekaa nimezima simu. Kwa hiyo nimeingia kanisani asubuhi nimezima simu, nikatoka nirudi nyumbani nikapumzika kidogo, nikarudi tena kazi siku nzima. Kwa hiyo wakati niko pale kuna mzee mmoja sitamsahau, Professor Godwin, ananiambia hongera sana. Mimi nikafikia ananiambia hongera kwa sababu sio kanisani nilikuwa nimesoma somo. Alafu ilikuwa ni ibada ya Kiingereza ya jioni, nimeingia asubuhi, jioni imekuwa ya
Ah.
Wewe ulimpiga mambo.
Kiingereza. Kwa hiyo nikajua huyu anajua
Umepiga yai. Umegonga yai.
Basi nikamwambia mzee asante sana.
Okay.
Lakini aliponiona baadaye akasema huyu hajaelewa huyu.
Yeah, alipata ile expression.
Ndio akaona
Hongera ya somo na hongera ya UDC, lazima mapokeo yangekuwa tofauti.
hii hajaelewa hii. Hajaelewa hii. Kwa hiyo akachukua kanionyesha document ya kwanza kwenye simu. Ni mtu mzima sasa, lakini akawa anashangaa na WhatsApp.
Okay.
Akanifungulia kwenye internet akanionyesha hivi.
Ya Bwana Msigwa ya.
Jamani.
Kasignature kake.
Moja ya barua bora kabisa za kupokea ni hiyo.
Kweli kwanza kuaminiwa kwanza na Dr. John Pombe Magufuli.
Okay.
You can imagine ni kitu sio kidogo.
Mm.
Kwa kwanza nilikaa na nikaanza kuangalia kwamba natakiwa nifanye nini. Yaani nikaanza kuwa naangalia huko mbele hapa panapokuja. Niliona kwamba na mzigo wa kufanya. Nadhani hiyo ndio deni ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kwake. Kufanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu na kufikisha katika maeneo ambayo ananipa sehemu ambayo mwenyewe anataka ifike. Na kwa nilivyomwambia naipenda nchi, ni mzalendo namba 1. Kwa hiyo kuhakikisha kufanya kazi kwa uadilifu na weledi, kuhakikisha kwamba nasogeza gurudumu la maendeleo na wananchi wa Tanzania kuondoka katika hiyo umaskini huu hapo, wananchi ya viwanda na hapa kazi tu.
Mm.
Hiyo ni deni ambayo siwezi kulifanya chochote kumlipa Mheshimiwa Rais chochote. Sasa ni kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuona kwamba amenipa nafasi na nimeweza kuitendea haki.
Kabla Caesar hajakuzunguka sana, akakuzunguka akakuzunguka, mimi nikuwahi.
Kuitendea haki.
Siasa.
No, siasa ni kitu kimoja.
Nimependa umenielewa mapema sana, sitaki hata kuongea sana.
Nakuelewa mapema. Nashukuru ni swali zuri sana. Watu wanachanganya.
Siasa au siasani?
Mwenyewe Mwalimu Nyerere aliweka vizuri sana. Alisema tunataka siasa safi, unakumbuka ile?
Mm.
Alikuwa anasema tunataka vitu vitatu. Akataja vitu vitatu, mmoja wapo alisema siasa safi. Sasa siasa safi ndio ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka.
Mm.
Hakuna jambo duniani linakwenda bila siasa. Yaani ndio hapo tunachanganya. Yaani kila kitu ni siasa.
Kwamba anaziita
Lakini sasa ni siasa namna gani? Hapo ndio swali linakuja.
na kwamba kila mwanadamu ni mnyama wa kisiasa, every human being is a political animal.
Yaani wewe umefika hapo Clouds kwa sababu ulifanya siasa hizo za kikazi, ukaenda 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 ukafikia hapo ulipo. Lakini nazungumzia kuna zile siasa ambazo ni siasa safi. Na hiyo ndio Mheshimiwa Rais anataka, siasa ambayo italeta maendeleo.
Mm.
Hiyo ndio mimi ambayo naipenda.
Kuna watu ambao kuna umesema hivyo umenikumbusha, kuna watu ambao wanahoji kwamba kwa mfano Mheshimiwa Gondwe ni mtu sana chachi kusali, anampenda sana Mungu kwa namna ambavyo jamii inakutazama.
Siasa safi.
Wanasema hivi, inawezekana ukawa umeokoka na ukawa mwanasiasa, kwa sababu wanaamini kwamba, au watu labda wanaamini kwamba siasa tu jinsi ilivyo ni ulimwengu fulani ambao lazima kwenye safari yako kuwe na mseto wa mazuri na mabaya.
Dhambi.
Yaani lazima wanaamini kabisa kwamba huwezi kusurvive kwenye politics bila kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu.
Kuwa wazi, kuna dhambi lazima zifanyike.
Sio kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Ni ukiwa kiongozi, kwanza kiongozi wanasema kama na unajua uongozi na sheria zote zimeanzia kwenye vitabu vya dini. Lazima uelewe kwanza hiyo. Na Mungu ndiye kiongozi namba 1. Yaani uongozi huu.
Na kwenye uongozi lazima kwanza ukiwa kiongozi lazima uwe mtu wa maamuzi na usimamie maamuzi yako ambayo ni sahihi, unajua ni sahihi kwa utaratibu na sheria. Hiyo ni hiyo namba moja. Na kama unasimamia maamuzi ya taratibu na sheria, kuna sheria ambayo iko kinyume na Mungu. Yaani sheria inasimama kwa ajili ya sheria ipo kwa ajili ya kumtumikia mwananchi. Sheria haipo kwa ajili ya kumuumiza mwananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama kiongozi wewe unasimamia kwa kufuata katiba ya nchi. Unasimamia kwa kufuata sheria za nchi. Huwezi kusimamia kwa matakwa yako tu wewe binafsi.
Tuzungumzie tu uongo unaotia faraja. Kisima kinatakiwa kukamilika wiki hii, lakini wewe unajua kwamba ni baada ya miezi labda miwili mitatu. Lakini lazima wananchi wanatamani kusikia kwamba ni wiki ijayo. Noble lie, uongo mtakatifu tunaita. Ni hautumii na sio dhambi anazosema sisi.
Ngoja nizungumzie vizuri hiyo. Mimi nadhani mnaifahamu serikali ya awamu ya 5. Ndio mambo hayo yanabadilishwa kwa kasi sana. Kwa Mheshimiwa Rais kwanza hataki kusikia mambo hayo. Na nini sio serikali ya michakato, sio kwamba mchakato unaendelea, sio nini nini. Na mimi nikwambie sasa, yani kama wewe utakuja kudanganya na serikali ikajua unadanganya, Mheshimiwa Rais anajua unadanganya, nadhani siku yake ya kudanganya itaishia hapo hapo. Na nadhani mwenye macho anaona, mwenye masikio anasikia. Kwa hiyo nadhani ni swala kwa serikali ya 500 isiyo, nadhani sio sehemu yake hiyo, kwamba utakuja utadanganya, utakamatika tu sehemu moja.
Kuleta faraja.
Na sisi kwenye serikali na sisi kama viongozi ambao tunamwakilisha rais ndio hiyo ambayo tunaisimamia. Kwa mfano mimi nitakwenda kwenye mradi, nataka uniambie kwa mradi unaisha lini huu. Nitaangalia thamani ya huu mradi. Sababu kabla ya kuja kwenda pale lazima nitakuwa nimepata zile ABC za pale, kwa sababu serikali ina vyombo vyake na kazi inayofanya. Kwa hiyo utajua pale ukienda pale unaweza maswali, unajua kabisa hapa imekaa hivi imekaa hivi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuhakikishe kwamba ule mradi unakwisha, na kama mtu afanye sawa sawa basi utaratibu tu unafuatwa. Kuna mamlaka ya huyo mtu mhusika ambaye anatakiwa mchukulie hatua. Kwa hiyo unapeleka tu huko mbele na anachukuliwa hatua inayotakiwa.
Mheshimiwa DC, na statement mbili, zisikize kwa umakini hizi sentence. Alafu chagua ipi ambayo unaiunga mkono, alafu niambie kwa nini. Ya kwanza, Tanzania ina uongozi bora kuliko wakati wowote ule kwenye historia. Ya pili, Tanzania ina uongozi mbovu kuliko wakati wowote ule kwenye historia.
Nakuelewa, na ni swali zuri na ni trick question. Na tafsiri hiyo unapozungumzia uongozi bora kama kwa Tanzania, unazungumzia uongozi ambao uko tayari kuwatumikia wananchi na uongozi ambao unasimamia ile kodi ya wananchi inavyoingia serikalini kurudi kuwatumikia wananchi, na unasimamia kwamba kila mtu anatakiwa kulipa kodi alipe kodi, mtu anatakiwa kufanya kazi afanye kazi, na mtu analipa kodi basi aone thamani ya ile fedha anayoitoa. Kwa mfano sasa hivi kwa angalia tu asubuhi leo mmezungumzia Stiegler's Gorge pale, mradi mkubwa kabisa ambao utakuja kuondoa matatizo ya umeme Tanzania. Unazungumzia sijui Standard Gauge railway ile inaenda kasi, wewe utakaa, unaweza kukaa Dodoma rafiki yangu kaja Morogoro kaja kufanya kazi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Unazungumzia uchumi wa viwanda, sisi tunapambana kule kuhakikisha kwamba tunazalisha malighafi ambayo itaenda viwandani, ambayo sisi tuko kwenye mawilaya kule chini vile. Maana utambadilisha mtu kwenye familia yake, kwenye familia yake, ataingia utakiwa kwenye wilaya, uchumi unafikia mpaka taifa, maana nchi inabadilika. Unazungumzia elimu bila malipo kwamba kodi inakuja, ni unajua ile elimu bila ni elimu bure, lakini mheshimiwa, lakini serikali anatoa fedha, mheshimiwa rais kwa niaba yake anatoa fedha.
Elimu bure.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nikiweza kuyaorodhesha hapa ni mengi sana ambayo yanafanyika. Unazungumzia ndege zile zinakuja, ukitaka kuhesabu hata kusema kila mwaka ndege moja moja inakuja, ni vitu ambavyo mimi kila mtu ana macho na masikio anaona. Ukiniuliza mimi, hii ni serikali bora sana.
Bora kuliko
Bora, na hii ni serikali bora.
kwa wakati wowote ule kuwahi kutokea.
Hii ni serikali bora.
Niliwaambia leo tunaondoa na bingwa.
Umenielewa eh? Hii ni serikali bora.
Nime bora. Kwa
Ameweka msimamo wake hapo.
Yaani, na serikali bora haihusu serikali bora tu.
tuishie
Serikali bora inakutokana na kiongozi anaongoza, ndio dereva. Mheshimiwa Aweso ananifurahishaga sana, anasemaga striker haogopi beki. Naibu waziri wa maji haogopi beki.
Striker ogopi? Nimeipenda hiyo.
Na inategemea na dereva. Unajua kwenye gari iko hivi, kwenye gari wewe sisi unaendesha gari. Ukiona gari unajua ni dereva, unaweka tu gia papa papa, lakini vitu vinavyoendelea kwenye engine kule kama dereva hujui. Ikikwama kidogo unajua nini kimekwama kule vile. Kwa hiyo serikali bora inategemea na kiongozi. Tunaye rais bora katika marais bora duniani, rais wetu ni bora. Na unajua ndio nasema wakati mwingine hata kama wewe utataka hivyo, watu walio nje ya nchi watasema hivyo. Kwa hiyo ni kama wewe mwenyewe uamue kutokukubali cha kwako.
Lakini kila mtu anatamani kwamba rais huyu angekuwa kwenye eneo lake. Na hii sio siri, ukigugo utaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo rais tuliye naye bora ndio anafanya kwa serikali kuwa bora.
Bora. Do you think kwamba wasaidizi, ukweli ni kwamba wengi tunaona vision ya rais iko wazi. Rais ana vision kubwa sana ya kuipeleka Tanzania kwenye sehemu ya mbele.
Mbele.
Labda ndio ilikuwa hata imenifikirisha hata kuuliza baadhi ya maswali. Unadhani nyewe wasaidizi wa rais mnafanya kazi ipasavyo? Tutumie mfano wako wewe, kwa mfano Handeni Tanga, unakaribia kufunga mwaka wa pili sasa tangu umekuwa DC.
Ndio.
Are you happy?
Ni swali zuri sana. Naomba nijizungumzie mimi mwenyewe kwanza kwamba Mheshimiwa Rais anasema kusimamia kwanza fedha inayokuja ifanye kazi ambayo inatakiwa kufanya, tusimamie hiyo. Mheshimiwa Rais anasema tusimamie elimu. Mheshimiwa Rais anasema twende kwenye nchi ya viwanda. Unaelewa sisi na vizuri. Sasa unapozungumzia akisema nchi ya viwanda, yeye ni kiongozi anasema. Wanaotakiwa kutafsiri sasa anaposema nchi ya viwanda ndio sisi ambao tuweze kumwakilisha. Kwa mfano akisema nchi ya viwanda, maana yake nini? Malighafi inatoka wapi? Sisi tunatakiwa kutafsiri hizo. Kwa mfano kama mimi Handeni, Rais anasema nchi ya viwanda, kwa lazima nijue kwamba hii ni nchi ya viwanda. Mheshimiwa Rais anasema malighafi inatoka wapi? Malighafi inatoka kwenye mashambani. Kwa hiyo mfano kama sisi Handeni, mimi nimekwenda pale Handeni, cha kwanza nilichofanya na shughulika na vijana sana. Na vijana unajua wanataka kupata fedha za haraka haraka. Akilima baada ya muda fulani amepata fedha yake, ameenda mbele. Kwa hiyo nikapiga kampeni moja kubwa sana ya kulima muhogo. Nikijua muhogo huu unakwenda ni zao la biashara na ni zao pia la chakula. Nikifahamu kabisa kwamba katika mabadiliko ya tabia nchi ambayo sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Unaona wakati kwa wadogo wanasema mvua njoo Katarina usije, unakumbuka ile? Unajua ile Katarina ni Katrina eh? Sasa yote ni baya, yote ni mabadiliko.
Ile Katarina ni Katrina?
Ile ni Katrina, ndio upepo ule.
Ah, ndio umenifungua leo.
Ehe. Sasa yote ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini mabadiliko ya tabia nchi si kwamba yanasababisha sisi tushindwe kupata kwenda mbele. Ni sisi kutumia uwezo wetu na tafsiri ya Mheshimiwa Rais anasema kwamba ni mazao gani sasa ambayo anaweza kuvumilia mabadiliko ya tabia nchi.
Okay.
Ukienda kwenye muhogo, sisi kama Handeni tumelima muhogo kupita unafikiria. Leo mimi nikwambia sasa naomba uje kule Handeni. Ukija Handeni pale, wakati nafanya kampeni hii ilionekana kwamba Handeni hawajalima muhogo miaka 25 iliyopita, 20 iliyopita. Lakini leo hii vijana wamelima muhogo kule kila sehemu kama kwa Msisi, pale kwa Chaga umekaa vizuri na wameuza kwa eka moja tu. Mtu anauza, walianza kuuza 800,000, milioni 1, 200,000, mpaka moja 500,000. Wameweza kujenga, kuanza kununua mabati, wameweza kununua bodaboda. Maisha yao yamebadilika. Wengine kama wameweza kuoa.
Okay.
Sasa maana ni kwamba nini sasa tunatengeneza malighafi ambayo tunaposema sisi kwamba labda kila kijiji, kwa mfano Handeni, kiwe na kiwanda. Na kiwanda unajua kinaanzia mashine ya milioni 5, milioni 2 na kwenda. Wizara ya Viwanda imetenga tayari, kuna hatua kama tatu, viwanda vya chini, vya kati na vya juu. Sasa tunasema kwamba kama unalima muhogo, kwa hiyo tunaweza kuongeza thamani, tukachakata muhogo, una mashine ndogo hivi. Leo anapata milioni 1 eka moja, kila na eka 5 milioni 4, ikiwa na eka 6. Leo napozungumza na jana mimi tulikuwa tunaenda, kuna wawekezaji kuja kutoka China, nimepeleka kule, mtu alima eka 2, amelima eka 20.
Okay.
Alikuwa na eka 3, kalima eka 26. Ina maana kwamba ana uwezo sasa kupata milioni 26, milioni 34. Sasa huyu mtu kama huyu baadaye atakuwa na kamashine kadogo. Kwa hiyo kiwanda tayari kadogo hako. Kwa hiyo kila mtu kana hiko, ndio nasema kila kijiji kiwe na kiwanda kidogo. Kwa mimi na vijiji 91, kwa kila kijiji kiwe na kiwanda kadogo kadogo kadogo. Ndio tutafsiri hiyo Mheshimiwa Rais kwamba nchi ya viwanda.
Hiyo ndio project ya miogo ambayo
Hiyo sasa haya ni mashamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Martin Shigela.
umetumia mkakati gani kwenye project ya miogo?
Nilipofika Handeni kwanza tulikubaliana, nikakaa na nikachukua wote maafisa ugani wale wote, watendaji wa kata wote, maafisa tarafa wote na wakurugenzi wangu wote.
Okay.
Tukakaa kuhakikisha tuweke mpango mkakati wa kuona tunatoka hapa kwenda mbele kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais tunafanyaje. Kwanza tuhakikishe kwamba sehemu yetu hakuna upungufu wa chakula. Moja. Lakini pili, nchi ya viwanda, kumtoa huyu mtu chini aende kwenye uchumi wa kati, kusimamia elimu iweze kwenda juu. Kwa sababu unajua unapozungumzia masuala yote yani ni mtambuka anaingilia naye. Kwa hivyo wakati wakubaliana kwamba tuhakikishe tunalima muhogo, sisi tukaamua kwamba maelekezo ya kwangu kwamba kila kaya Handeni, sababu Handeni ardhi sio tatizo.
Okay.
Sio tatizo.
Rutuba?
Rutuba vipi?
Rutuba imekaa vizuri sana. Kwa hiyo tunasema kila kaya ilime robo eka ya muhogo. Ilikuwa ni option, ilikuwa ni lazima.
Ilikuwa ni lazima.
Ilikuwa ni lazima.
Kama food crop au cash crop.
Hiyo tulianza kwanza kwamba tuanze kama ni zao la chakula. Lakini mtazamo wetu tunasema ni zao la chakula, zao la biashara pia.
Manake biashara ni lazima uwe na ziada.
Na ziada.
Lazima ule kwanza, ndo kingine cha ziada uuze.
Lazima uwe na ziada. Na ndio wanalima sana mahindi, hiyo ni kata ya kawaida.
Okay.
Tulipo nikazunguka wilaya nzima. Kote kata tarafa zote 7, vijiji 91, mitaa 60 ile yote. Kote kazunguka kuambia wananchi. Swali kaja, Mheshimiwa DC, hatuna mbegu. Na mimi nikiangalia kwa sababu hajalima muhogo miaka 20 iliyopita, unajua sisi kama binadamu tunataka tuone, ukiona ndio unaweza ukafanya. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana World Vision. Niliwaita World Vision ofisini kwangu ambao nimeona wanasaidia sana kule Handeni. Waniletea mbegu, nikamwambia msinipe hela, mimi nataka mletee mbegu. Waleta mbegu za milioni 60. Na mkuu wa mkoa akasema, umesema eka moja, mimi nataka Mheshimiwa Sigara, mimi nataka iwe, umesema robo eka, mimi nataka iwe eka moja. Na hiyo ikawa agizo mkuu wa mkoa kwa katika
Mkuu wa mkoa.
Kwa maana akaunga mkono akaliongezea
Mheshimiwa Sigara. Eka iwe eka moja. Kwa sisi mimi zile mbegu nilizigawa, nikaita wakuu wa shule, taasisi za serikali. Sababu unajua na mamlaka nao kwamba nikitoa maelekezo nitafanya nini, itaenda, itafanyika.
Wanafuata.
Kwa hiyo tukahakikisha kwamba kama kuna shule moja na eka 2 3 4 5. Kwa hiyo tukagawa zile mbegu za shule za msingi na sekondari. Na wanafunzi hao kuna vipindi vinaitwa EK, elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo nikagawa taasisi za serikali kote kule na tukachagua wakulima wale ambao tunajua hawa hawatatuangusha. Nikaweka mikataba na wakuu wa shule kusimamia hiyo miogo. Ili miogo tukapata miogo, viazi lishe na mahindi lishe. Tukasema kwamba nyinyi mlime hii, ikikua na afisa ugani wa pale eneo la kijiji hicho ambacho kwenye shule hizo, kwenye shule 101, kazi yako kuhakikisha shamba la shuleni pale inakuwa bora, ili wana vijiji wakaona pale yale mashamba ya mfano, mashamba darasa.
Kwa hiyo wayatumie kama mashamba darasa. Okay.
Hilo likafanyika, limeenda vizuri sana, na wanavijiji baadhi yao tukagawa zile mbegu. Baada ya kuvuna huo msimu mmoja, maana ilianza kampeni mwezi wa 8 2017, hata kutoka tule mwezi wa 7 ule nikaanza mwezi wa 8. Msimu mmoja ule wakapata hiyo fedha milioni 2 3, wanasema sisi hatuja kupata hela namna hii, imekuwaje? Kwa hiyo kwa msimu huu wao wenyewe wameweza kutafuta mbegu zao na maendeleo, lakini sisi kama serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa kama milioni 10, tumeongezea, tumeongeza mashamba ya mfano, JKT Mgambo iko pale Handeni, Jeshi la Magereza iko pale Handeni. Kwa hiyo tunawapa zile mbegu ili waweze tuweze kuzipanda tena, tugawe tena mbegu hizo bure ili kuhakikisha kwamba kila eneo watapata mbegu hizi za muhogo. Lakini kubwa lingine hapa ni kwamba tunapokwenda na hii, lengo letu pia kwa tupate chakula kwenye shule. Shule ipate chakula. Kwa yale mazao yamelimwa kwenye zile shule, ina maana ya wanafunzi sasa wanapata chakula pale shuleni. Kwa sababu nilipofika pale mwaka 2016, halmashauri ya wilaya katika mkoa wa Tanga ambao na halmashauri 11 ilikuwa nafasi ya 10 na nafasi ya 9 katika shule ya msingi. Halmashauri ya mji ilikuwa nafasi ya 5, halmashauri 11. Lakini baadaye kuweka hii ingredient ya chakula na hii kulima haya mazao, wakapata chakula shuleni. Wametoka kutoka nafasi 2017, kutoka nafasi ya 9 halmashauri ya wilaya wamekuwa nafasi ya 5 kwa mkoa wa Tanga.
Okay.
Halmashauri ya mji imetoka nafasi ya 5 imekuwa nafasi ya 3. Kwa sababu niliwaita wote tukakaa tukakubaliana, mbali na mikakati mingine mingi mingi, lakini pia ipo ni mojawapo. Na sasa tumefikia hatua sasa kwamba sasa tunataka tuhakikishe kwamba sasa, kwa sababu hii imeshakuwa kubwa sasa, na hawa watu sasa wana uwezo wa kujipatia fedha hiyo kwa miezi 6, wanaweza wakauza ekari moja milioni 1, na sisi tunasimamia, na maana tumepiga marufuku. Kuna watu ambao wanakuja wanasema sasa wananunua, wanakuchumbia. Yaani mtu mwana muhogo umekuwa kama vile yeye anataka achumbia, anakuta mkulima bei wakati hana fedha, yeye anataka atoe hela 400,000 alafu mwisho ampe 100,000 kwa shamba zima 500,000.
Anampa pesa. Amlalie.
Hiyo sisi tumekata. Wanasema kama unataka kuchumbia bana, wewe chumbia kwa fedha ya
kwa maana mmeingiza
market price.
Market price, okay.
mikono yenu vipi?
Mikono, ili huyu mtu ambaye sisi tulitoa mbegu bure na yeye anaita mbegu ya msaada. Na wakati huo mkuu wa mkoa alikuja kutoa maelekezo kwa halmashauri, na washukuru waheshimiwa wabunge wote wa wilaya ya Handeni, Mheshimiwa Mboni Mwita na Mheshimiwa Omar Kigoda, walitoa na fedha kwa mifuko ya jumbo kuongezea pale. Sasa ili huyu mtu ambaye ameweka mbegu ambayo serikali ilitoa na wadau wake, wananchi waweze kunufaika nao, na sisi tuweze kuingia, ili baadaye China katika makubaliano yao na nchi za Afrika na Tanzania ikiwemo, inahitaji muhogo mwingi sana katika programu inaitwa One Belt One Road Initiative, ambazo wanazipa nchi zingine kuweza kuingiza bidhaa zao kule bila kulipa kodi. Na sisi Tanzania tumeingia mle ndani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa kubwa sana. Na sisi tuko na kimkakati, tukaweka mbegu zile ambazo hata wewe Au Caesar, ukikata ule muhogo unaweza ukautafuna, ni mtamu, unaitwa kiroba. Hii tunaenda kimkakati. Kwa hiyo ndio mkakati wetu na tunaendelea nao.
Okay.
Na baada ya hapo tuna kwenye mazao ya muda mrefu tumeshaanza kama korosho sasa. Sababu si mtu atakuwa na fedha tayari, ameshaanza kupata kipato mwanzoni, unaweza kuuza mazao ya korosho, korosho ambayo ni zao zuri sana. Kwenye mkonge pia, mkonge ni mzao ambalo linakuja mbadala kwa ajili ya mambo ya plastic hizi plastic.
Plastic materials.
Plastic material. Kwa mfano kama benzi, hilo kile kilo ya benzi, kuna benzi kilo yake nzima, kilo 40 ni material yanatoka kwenye mkonge. Kuna mabombardier zinakuja zile, mheshimiwa zile, baadhi ya material yanatoka kwenye mkonge.
Yanatoka kwenye mkonge.
Kwa mkonge ni zao ambalo linajua sana duniani. Tani moja inakwenda mpaka dola 3,000.
Ilikuwa inaonekana kama ni zao lililokufa. Ukipita Tanga kule unaona mashamba yametelekezwa. Sijajua initiative gani
Na
Na Tanga mlikuwa mabingwa kabisa.
imefanyika kurudi. Ilikuwa mabingwa, lakini
ni kweli na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ndio hii kwamba watu ambao hawaelekezi mashamba, hawaendelezi mashamba, serikali inachukua. Lakini kufuata utaratibu, kanuni na sheria ambao unamkumbusha miezi mitatu, baada ya hapo hajaendeleza unampiga onyo, baada ya miezi mitatu mingine kama hajaendeleza mnarudisha, mnachukua shamba. Na kuna baadhi ya mashamba kwa mkoa wa Tanga hata yamerudi kwa wananchi, lakini kwa kwetu kule saizi Handeni na Korogwe yanaendelezwa.
kuna yale ambayo yalikuwa yameudhiwa labda na ushirika na vikundi na lakini yameshindwa kwenda mbele, na kuna janja janja ugumu wa kuyaleta kwa watu ambao wanataka kuyaendeleza.
Hakuna mtu ambaye anavumiliwa kwenye eneo hilo. Hata kule Korogwe ambao kaimu naibu waziri wa ardhi alikuja kule, wale ambao hawajaendeleza wakaambiwa waendeleze, na wale ambao hawajaendeleza wote hapa wapelekea barua kuwakumbusha. Maana lazima ufuate utaratibu.
Okay.
Sheria inasema kwamba unakumbusha miezi barua kwamba wewe endeleze miezi mitatu ile. Hajaendeleza onyo, hajaendeleza tunamnyang'anya, tupeleka kwa mkoani, wizarani, kwa Mheshimiwa Rais na anarudisha.
Unalichukua.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataacha ardhi ibaki wazi wakati tunaona watu wetu wanataka kwenda kulima na wananchi wanakosa ardhi. Hiyo Mheshimiwa Rais hawezi kuona sisi kama wazazi wako tunaisimamia ipasavyo.
Nilikuwa najaribu kuitazama hiyo video yako wakati ukiwa kwenye wilaya yako unapiga kazi. Tafsiri ya vision nyingine kubwa ya kitaifa kwenye maeneo kama ya elimu, uboreshaji wa elimu na afya, changamoto zikoje kwa wilaya ya Handeni?
Kwenye afya, tuanze kwenye afya kwanza. Kwenye afya unafahamu Mheshimiwa Rais ameweka katika serikali yake Dr. John Pombe Magufuli ameweka fedha nyingi sana kwenye afya.
Okay.
Kwa swali linakuja kwamba dawa, Tanzania tuna tatizo la dawa. Sisi ndio wasimamizi wa kule chini. Kama ulikuwa unaniuliza kwamba nikamwambia hii ni serikali bora kwa sababu dawa kama Mheshimiwa Rais anatoa dawa zinakuja kwa chini haziwafikii wananchi, mtu ambaye anasimamia huyo anakuwa matatani pia, na hakuna mtu anatakiwa kuwa matatani. Mimi kama wilaya yangu nimefanyaje? Kwenye wilaya zetu sisi kwa maelekezo mkuu wa mkoa na mimi nilipofika pale kuna kitu kinaitwa, zamani tulikuwa tunachukua dawa kutoka moja kwa moja MSD, Medical Store Department.
Okay.
Kwa unakuta mnakwenda mnanunua kule. Kwa wakati mwingine kwa kuna delay vile, ingawa sasa imebadilika sana, hata medical store anafanya kazi nzuri sana kwa sasa. Sisi kama wilaya tumeamua kutengeneza kitu inaitwa store ya dawa, zinaitwa Drug Revolving Fund. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Handeni tumetengeneza pale, tukaongeza milioni 3 mle, na tunafanya nini? Tunanunua dawa kwa ujumla kutoka MSD, zinakaa pale kwenye hiyo medical store, store ya dawa inaitwa Drug Revolving Fund. Sasa zahanati zote zile baadaye ya wao kuwa wananunua dawa moja kwa moja MSD, zahanati moja moja na kituo cha chapa kimoja kimoja, dawa inachelewa kuja kwa wananchi. Kwa hiyo dawa zile tunanunua sisi kwa ujumla katika bulk, inakaa kwenye store ya pale wilayani. Kwa hiyo wale wanakuja kuchukua pale wilayani. Na kwa Handeni tayari tumeshamaliza kwa halmashauri ya mji tuna store ya dawa. Halmashauri ya mji tunapozungumza sasa hivi tumeshamaliza kutengeneza vizuri sana na tumeshaingiza kama milioni 32 mle ndani. Ya wilaya tunaingiza milioni 300, hii tumeanza milioni 32 inaingia mle ndani. Kisha kwamba sasa zahanati zote na vituo vyao vyote vinachukua dawa pale. Na hakuna mtu ambaye atachezea hiyo. Swali lingine naweza kuniuliza kwamba kutoka pale sasa kwenye store ya dawa kwenda huko chini inakuwaje?
Vinafikaje?
Inafikaje kule chini? Serikali imejipanga vizuri sana. Kuna vitu vinaitwa bin card. Wanajua madaktari wenyewe. Inabidi mpaka mimi tujifunze, ndio hayo nasema kutoka huku unajifunza na vingine ili usitokee unasema janja janja.
Sizo ulikuwa unajua hiyo?
Unapata humo binka.
Ili isitokee hapo mnaniambia janja janja isitokee.
Ndio maana sina mashaka. Isitokee janja janja.
Sasa kuna vitu vinaitwa ledger na bin card ambavyo
Katika muktadha wa ile decentralization kushuka chini sasa.
kushuka kule chini. Kwa hiyo hiyo dawa ikija, kila dawa ina hiyo bin card.
Okay.
Na kuna kitu kinaitwa serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuna kitu kinaitwa Tracer Medicine. Tracer Medicine ni zile dawa ambazo zinatumika mara kwa mara. Hizo hazitakiwi kukosekana. Zote zipo na za msingi.
Za msingi sana hizo.
Na sisi kuna stores za dawa za kwetu ndo tunaziweka pale kuhakikisha kwamba ikitoka pale inakwenda kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunachukua pale kutoka MSD zinakuja kwetu. Kwa hiyo kwenye sisi tuko vizuri sana kwa Handeni.
Kwenye sekta ya afya, kwenye ilani unayoisimamia kuna mambo mawili, vipaumbele vya Mheshimiwa Rais: wazee kwa maana ya huduma ya afya bure, lakini pia kina mama. Sijui umeisimamia vipi?
Kwa wazee ni swali zuri sana. Unanikumbusha katika hii kabla sijakuja Dar es Salaam, hizi siku mitatu sijakuja huku nilikuwa nafanya kazi ya kusambaza ya kuwapelekea wazee. Maana hii ni Ni elekezo la Mheshimiwa Rais na lazima tulitekeleze.
Nielekezo.
Anasema wazee wahakikishe wanapata huduma bila malipo. Wazee wakifika hospitali wasisumbuliwe. Sasa unajua kuna wazee wengine anaweza akaja ana zaidi ya miaka 60, wewe ukamuona ukafikiri kijana, kwa sababu wazee wetu wa zamani unajua kumbe ni mwili tu umekaa vizuri.
Kumbe mwili tu mzuri.
Sasa tulichofanya kila mzee tumehakikisha tumempa sisi kadi kule Handeni.
Okay.
Yes.
Tumefikia sisi wazee takriban 7,000 mpaka sasa hivi. Kwa Handeni na Korogwe tunaendelea kusambaza hizo kadi ili mzee akija anaonyesha kadi yake, akionyesha kadi yake anakwenda kutibiwa moja kwa moja bila kupanga mstari. Na hili ni zoezi endelevu. Ili akifika pale tusimwangalie wewe mzee, akiwa na kadi yake tu unajua anakwenda anahudumiwa.
Awe na kadi. Kwa sababu matamanio yetu ni kwamba isije kafikia Mheshimiwa Rais anaomba kura kwa mara nyingine, anaahidi tena kwamba swala hili naamini kwamba kwa staili hii linakwenda kumalizika.
Na zote tunaendelea nalo hizi. Inakwenda kumalizika na kidogo nimegundua Caesar na brother Gibson G mwenzangu, huwezi amini, unajua unaweza kukaa mjini usijue jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais amesema ni muhimu kiasi gani.
Gibson.
Juzi nilikwenda kwa mzee mmoja, wakati nasambaza hizi kadi. Mama mmoja alikuwa ni mpole sana. Akaniambia, kijana njoo. Akasema DC sogea. Nikamsogelea hivi. Akaniambia sogea kadi. Nikamwambia sogea, nikamsogea kabisa hivi. Na kwenye picha pale unaweza kuiona baadaye pale vile.
Okay.
Wakati nimemgawia ile kadi, ameiweka ananiambia, mwanangu mimi nimetoka kwenye msiba mwanangu juzi ambaye alikuwa ananitibu mimi. Anauliza, wewe nani kakutuma kutuletea hizi? Nikamwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Akaniambia kamsalimie. Mama akakaa kimya pale. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi viko very, very touching. Kwa hiyo utaona sasa msisitizo wa Mheshimiwa Rais kwamba tuende tuhakikishe haya anayosema anatekeleza yanavyokuwa na impact kubwa sana kule chini. Yana impact kubwa sana kule chini. Kwa hiyo hili Gibson tunatekeleza vizuri sana kwa Handeni Korogwe, imekaa sawa sawa.
Una DC Gondwe unaongoza watu wa ngazi ya hapo chini, sio chini kabisa, lakini ngazi ya watu ambao angalau ukiamua unaweza ukafika hata kila nyumba. Unaweza kabisa kwa ngazi ya watu ambao unawaongoza. Kwa hiyo ina maana wewe una picha halisi ya mahitaji ya Watanzania, changamoto za Watanzania na shida labda ya kimfumo labda kama ilikuwepo ya viongozi na watu wanaowahudumia. Unavyoitazama wewe, mkuu wa wilaya, si kienyeji tunamuita rais wa wilaya, sio?
Usiseme rais wa wilaya, mwakilishi wa rais.
Ndio maana nimetumia neno kienyeji.
Mnajiita gavana.
Kienyeji.
Mwakilishi.
Magavana mnajiita.
Ndio maana nimetumia neno kienyeji. Unafikiri tunahitaji nini? Kwa sababu wewe una deal na watu moja kwa moja. Hata kwenye hizi video clip tunakuona upo na wananchi mnafanya kazi.
Huyo Profesa Maji Marefu Korogwe, mbunge huyo.
Au wewe ni Profesa Maji Marefu mbunge?
Alivua shati, tunachimba hapo. Hapo tunachimba, hiyo ni kituo cha afya pale Mkumbara Korogwe ambayo Mheshimiwa Rais ameleta pale Korogwe milioni, na wabunge wamepambana, Mheshimiwa Rais akapitisha, zimekuja hapo Korogwe milioni 400 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya.
Hiyo ni project gani? Okay.
Na vile vile baada kutoka hapo pia Handeni pia wabunge wamepambana, Mheshimiwa Mboni na Mheshimiwa Omari Kigoda, Mheshimiwa Rais kaleta hapo milioni 500 pale Kabuku. Kwa hiyo hizo ni juhudi zote ambazo sasa tunakwenda kuongea na wananchi kule kule waliko, kwamba jamani, sikilizeni, hii ni ya kwetu. Mheshimiwa Rais kalikata fedha hii, wabunge wamepambana na sisi tuongee.
Nadhani hiyo ndio tulikuwa tunazungumzia.
Unamwona yule mama pale, yule mama yule pale.
Ndio huyu mama uliokuwa unatuambia?
Mama alikuwa anakuambia yule mama yule pale. Yule mama hiyo siku sitaisahau hiyo siku. Hiyo nimekwenda pale, nimeongea na wananchi, mama akaniambia kijana njoo. Nimesogea na niko karibu naye, bwana ananiambia sogea, naongea taratibu kabisa. Anauliza nani kakutuma kuniletea mimi hii kadi? Mwanangu, nimetoka kwenye msiba mwanangu juzi. Nikamwambia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, unamfahamu? Namjua. Akaniambia kamwambia asante. Kwa hiyo yani hii ni picha tu moja ambayo nakupa kwamba mama ambaye anasema Mheshimiwa Rais kuhusiana na elimu hataki mtoto arudishwe kwa sababu ya michango michango. Mama ambaye Mheshimiwa Rais anasema kwamba tuhakikishe wazee wanatibiwa bila malipo na Mheshimiwa Waziri anasimamia vizuri. Ukikaa mjini huwezi kuelewa, lakini ukija kule chini ambao unaniambia ndio utaweza kuelewa.
Na ndo swali langu
Labda ndio nirudie swali lako la msingi lile hapo.
lilikuwa nimejikita hapo kwamba wewe umekuwa mwanahabari. Sisi tunapokuwa kwenye habari hivi unaripoti matukio, mnafanya uchambuzi kama hivi, kuna wakati mnaipiga serikali kwamba bwana hapa hili halijakaa sawa, hili linakosea, kuna wakati mnasemwa na wananchi, kuna wakati mnawasema wananchi.
Ndio.
Yaani wewe unakuwa kama upo unaishi katikati ya hapo ya hayo makundi yote. Sasa ukatoka kwenye habari ambapo ulikuwa unayafanya hayo, unaingia serikalini, unakuwa sehemu ya utekelezaji katika ngazi hiyo ya wilaya.
Ukawa sehemu ya utekelezaji.
Umeobserve nini kwa hii miaka takriban miwili kwamba
Cha kwanza nime observe kwamba serikali inafanya mambo makubwa sana kwa wananchi wake. Na cha kwanza napozungumzia kwanza mambo ya ulinzi na usalama.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa mno. Na watu wake wanamsaidia wanafanya kazi kubwa mno. Na nicho kitu ambacho nataka niwaambie wanahabari wenzangu, kuwa wazalendo. Ile ambayo Mheshimiwa Rais anasema kila siku tuwe wazalendo. Ni kuwa wazalendo kweli kweli. Mimi nikuulize swali moja, Siza. Wewe ulishawahi kusikia hata siku moja mtu kutoka labda kwa mfano Marekani anasema Marekani kuna omba omba?
Nadhani wanalificha hili.
Wanaficha lakini wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Ni kwa sababu gani hawasemi semi hivyo? Uzalendo. Kwa hiyo naambia wanahabari wenzangu tuwe wazalendo. Serikali inafanya kazi kubwa mno kwenye ulinzi na usalama. Moja. Cha pili, umezungumza kuhusu ambao nimejifunza kule chini.
Yes.
Kingine kwa sisi kama Watanzania ni fikra. Mheshimiwa Rais anasema ameleta mabadiliko makubwa sana. Na unajua siku zote wanasema kama hutataka kuwa chachu ya mabadiliko utakuwa mwathirika wa mabadiliko.
Mabadili.
Victim of change.
Yeah, if you don't want to be a catalyst for change, you'll be a victim for change. Na mabadiliko Mheshimiwa Rais ni ya kasi ambayo anatupeleka, maana kwamba ni uongozi bora kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa nini unataka kusema nini hapa? Ni kushughulika na mindset ambayo wewe ulikuwa unaizungumzia kwenye, unajua unasema fursa. Mnaanza na akili za watu, mindset, mtazamo, zile fikra kwanza ambazo ni sasa na kompyuta tu.
Mtazamo.
Unajua kompyuta haiwezi kufanya kazi bila kuwa na software. Na software zinapishana. Na software ikiwepo software kila mwaka unabidi kufanya nini?
We update.
We update, unaipeleka katika viwango vipya. Ni sasa tuna akili ya binadamu na uelewa na ule ufahamu. Kwa kila wakati hata Mheshimiwa Rais anafanya, nilikuwa naongea na Mheshimiwa na waziri wetu, bosi wangu, waziri wangu Jafo, ananiambia kwamba unajua hii ni up kwa update software kila wakati na kujua tunakwenda wapi sasa hivi. Kwa hiyo ndio hiyo naizungumza. Kwa hiyo lazima tuweke tu change fikra zetu kwanza ili tuweze kuadapt mazingira kwa kubadilika haraka haraka. Ngoja nikupe mfano. Wakati nafanya kampeni ya miogo, baada ya maelekezo mkuu wa mkoa, na nilipofika mimi nikasema robo eka ni lazima. Wenzangu waliniambia hakuna mbegu. Hakuna mbegu.
Unapewa sababu za kuonesha kwamba haiwezekani.
Na haiwezekani. Na ukiona unaona na ukitafuta kwamba hii haifanyi nini?
Uko vipi?
Haiwezekani.
Yani unaona kabisa hii haiwezekani.
Unanywea.
Kama leo unasema Stephen Goji kwamba unaona kama vile haiwezekani, lakini hii mradi mkubwa sana ule.
Haiwezekani.
Leo unaambiwa sijui tunaenda kasi namna gani kwenye train, bwana unasema hivi inawezekana kweli? Mbona umeme inawezekana? Lakini nikamwambia wenzangu sikilizeni, hii inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Leo tunapozungumza hapa kuna watu wanafurahi wana boda boda. Kuna watu wanafurahi wamenunua bati.
Kwa maana ya matokeo.
Kwa maana matokeo kuna watu wanafurahi wanasema bana sikiliza Mheshimiwa DC, sisi tunataka tuwete kiwanda. Tumeenda kule wamekuja jana nilikuwa na watu kutoka China, Mheshimiwa mkuu wa mkoa nikaniita kupeleka kule, wamefika pale.
Uliniambia ulichomoka kidogo mjini.
Nilichomoa kidogo. Wamefika wale wa China wamesema hii ndiyo tunayotaka. Lakini ningekata tamaa pale mapema. Sio, unaelewa?
Kwa maana usingefikiria na kwenda kule.
Kwa hiyo cha kwanza tunasema kwamba ni sisi fikra zetu kwanza tuzibadilishe ili tuendane na kasi ya Mheshimiwa Rais. Na ndicho hapo tu ambacho kina
Mheshimiwa DC, ukilitazama basi la serikali ya awamu ya 5, unadhani litatuacha stendi gani? Kwa sababu upo ndani.
itatupeleka katika hatua ambayo ikifika ikasema mimi nimefika hapa, mkiangalia nyuma itakuwa ni mbingu na ardhi.